Huko Tanzania, Freeman Mbowe akubali kushindwa wenyekiti Chadema. Na klabu ya Borussia Dortmund ya mtimu wa kocha wake Nuri Sahin. Habari kamili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajiwa kwenda nchini Ufaransa hii leo kwa ziara ya siku 2 kukutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ikiwa ni siku 2 baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuapishwa. Rais Macron atamlaki kansela Scholz kwenye ikulu ya Elysee majira ya mchana, na miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa katika mkutano wa viongozi hao wawili ni pamoja na vita nchini Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati. Mbali na kansela, rais wa baraza la juu la bunge la Ujerumani Bundesrat Anke Rehlinger yuko mjini Paris tangu jana Jumanne, ambapo amepangiwa kukutana na marais wa mabaraza mawili ya bunge la Ufaransa. Na kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius naye atakutana na mwenzake wa Ufaransa Sebastien Lecornu hapo kesho. Ujerumani na Ufaransa ndio mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi ya Umoja wa Ulaya. Dar es Salaam. Mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amechaguliwa kuwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi uliofanyika usiku wa kuamkia leo, akimbwaga kiongozi wa muda mrefu Freeman Mbowe. Lissu alipata ushindi mwembamba katika uchaguzi huo uliofanyika kwenye mkutano mkuu wa Chadema. Mbowe ambaye ameongoza Chadema kwa miongo 2 amempongeza Lissu ambaye kabla ya uchaguzi huo alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho. Mabadiliko hayo ya uongozi yanatokea katikati ya mbinyo unaovikabili vyama vya upinzani kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki pamoja na misuguano ya ndani ya vyama ambayo wachambuzi wanasema inaweza kuteteresha nafasi yao kuelekea uchaguzi unaokuja. Tanzania itafanya uchaguzi mkuu mnamo mwezi Oktoba ambao utakuwa wa kwanza chini ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyeingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais John Magufuli. Beijing. China imeapa leo Jumatano kwamba italinda maslahi yake ya kitaifa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba ushuru wa forodha wa asilimia 10 kwa bidhaa za China unaweza kuanza kutekelezwa kuanzia Februari 1. Akitolea ufafanuzi wa nafasi hiyo ya China, Mao Ning ambaye ni msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China amesema.
关于这个问题，我们多次表明了中方的
Tumeeleza mara kwa mara msimamo wa China kuhusu suala hili. Siku zote tumeamini kwamba hakuna washindi katika vita vya kibiashara au vita vya ushuru. China inasalia na nia thabiti ya kulinda masilahi ya taifa.
没有赢家，中方始终坚定维护国家利益。
Katika hatua nyingine, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump alisema hapo jana kwamba kuna haja ya kurekebisha hali ya usawa katika biashara ya Umoja wa Ulaya na Marekani. Trump amesema Umoja wa Ulaya haununui bidhaa za kutosha za Marekani, akisema atalisuluhisha hilo kwa kuongeza ushuru au kuisitisha Ulaya kununua zaidi mafuta na gesi kutoka Marekani. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema upo uwezekano wa kuiwekea vikwazo Urusi ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin hatokubali kukaa meza moja ya mazungumzo ya kusitisha vita vyake nchini Ukraine. Marekani ambayo imeiwekea Urusi vikwazo vikali tangu uvamizi wake nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022 imekuwa ikitoa msaada wa kifedha na silaha kwa Ukraine ili iweze kupambana na vikosi vya Urusi. Hata hivyo, Trump hakutolea maelezo yote juu ya uwezekano wa vikwazo vipya kwa Urusi. Kwa upande mwingine, Trump amesema utawala wake unaangalia suala la kuitumia Ukraine silaha za kivita na kusema mtazamo wake ni kwamba Umoja wa Ulaya ndio unapaswa kubeba jukumu kubwa zaidi la kuisaidia Ukraine. Trump amesema anapanga kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Rais Putin wa Urusi hivi karibuni. Trump wakati wa kampeni zake za uchaguzi mkuu mwaka uliopita aliahidi kuvimaliza vita hivyo kwa muda mfupi tu pindi atakapoingia madarakani.
Dunia yetu leo mchana.
Na mchana huu mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu achaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa chama cha upinzani Chadema. Mpinzani wake Freeman Mbowe akiri kushindwa.
Nchini Kongo, jeshi la serikali linasema laapa kupambana vikali na kuliangamiza kundi la M23, wakati huku Mashariki ya Kati makubaliano legelege ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza yaendelea kutekelezwa. Unaweza pia kutufuatilia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook na kwenye channel yetu ya YouTube, tafuta DW Kiswahili. Tunaanzia Afrika Mashariki, nchini Tanzania, ambapo mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu amechaguliwa kuwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema katika uchaguzi uliokuwa na mchuano mkali usiku wa kuamkia leo. Lissu amemshinda Freeman Mbowe aliyekiongoza chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miongo miwili tangu mwaka wa 2004. Kutoka Dar es Salaam, Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Kitendawili kilichoshindwa kuteguliwa na wengi kuhusu ni nani ataibuka na kuwa mwenyekiti wa Chadema, chama kikuu cha upinzani Tanzania, hatimaye kimeteguliwa saa chache zilizopita katika ukumbi huu wa Mlimani City jijini Dar es Salaam baada ya kamati ya wazee wa chama hicho kumtangaza Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho.
Tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Kwa nafasi ya mwenyekiti, matokeo hayo yaliyotangazwa yalionyesha Odero Odero amepata kura 1, Freeman Mbowe alipata kura 482 na Tundu Lissu alipata kura 513. Kwa hivyo matokeo hayo yakamtangaza Tundu Lissu kuwa mwenyekiti mpya wa Chadema. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti upande wa bara, Mathayo Gekul alipata kura 49, Ezekiel Wenje alipata kura 372 na John Heche amepata kura 577 na hivyo kumfanya John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa bara. Makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar, uchaguzi ulifanyika mara mbili baada ya kura za awali kutofikia akidi ya asilimia 50. Awamu ya pili ya uchaguzi, mgombea Isa Mohamed Isa alijitoa na hivyo kura zilizopigwa zikampa ushindi Saidi Mzee Saidi ambaye anakuwa makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar. Ama baada ya kutangazwa kwa washindi hao, kiongozi wa mkutano huo, katibu mkuu wa chama John John Mnyika aliwaita washindi kwenda katika meza kuu. Akizungumza kama mwenyekiti wa taifa Chadema kwa mara ya kwanza, Tundu Lissu alisema:
Mwenyekiti wetu alipochukua hiki chama kilikuwa na wabunge watano, amekipeleka mpaka kikawa chama kikuu cha upinzani, amekipeleka kikaunda kambi rasmi ya upinzani bungeni aliyoiongoza kwa miaka 10. Amekifanya kuwa chama kikubwa kuliko pengine CCM.
Kadhalika, Lissu alitumia jukwaa hilo kumpongeza Mbowe kwa kukubali matokeo hayo na kusema kuwa Mbowe ndiye aliyewezesha uchaguzi huo kuwa wazi na wa kidemokrasia uliotazamwa na dunia nzima. Alipopata wasaa wa kuzungumza, Mbowe anayemaliza muda wake ameagiza chama hicho kuunda kamati ya upatanisho na usuluhishi ili kuponya majeraha yaliyojitokeza wakati wa kampeni za uchaguzi huo.
Na waasa sasa kama baba wa chama, sina hakika ni waase ama niwaagize. Kama mnaniheshimu kama mtu ambaye mnatambua kazi niliyofanya kwenye chama hiki, na waagiza haraka, undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja.
Kadhalika, Mbowe alisisitiza wanachama hao kushikamana na kutumia katiba ya chama hicho kukiongoza chama, akisema chama hicho si mali ya mtu mmoja bali ni chama cha Watanzania wote, huku akisisitiza demokrasia ndani na nje ya chama. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Namna kama ulivyosikia katika ripoti hii iliyoandaliwa na Florence Majani kutoka Dar es Salaam, mchuano kuwania wenyekiti wa Chadema kati ya Lissu na Mbowe ulikuwa kweli mkali, na hii tafsiri yake ni kuwa chama kina mpasuko katikati. Sasa je, maridhiano yanayosema Mbowe yatawezekana ili kuwa na Chadema moja katika siku zijazo? Hili na mengine nimemuuliza Chifu Yakub, mchambuzi wa siasa akiwa Dar es Salaam.
Mtazamo wangu kwa namna ya kaliba za viongozi walioingia madarakani kwenye chama cha Chadema, hakuwezekaniki kuwepo na maridhiano. Sababu tu ni kwamba waliokuwa madarakani walikumbatia vitu vingi sana ambavyo kimsingi havikuwa vinaendana na misingi ya chama cha Chadema.
na pengine haikuwa inawafurahisha vijana walio wengi. Tanzania ni nchi mojawapo yenye idadi kubwa ya vijana. Unapowaongoza vijana lazima uangalie sana mambo yanayoendana na nyakati zao. Sasa Tundu Lissu ni mtu anayehitaji mabadiliko makubwa na amekuwa akisimama hivyo na amekuwa mkweli sana. Kwa hivyo vile ambavyo alivyokuwa akivipigania ni vile ambavyo vijana wanataka. Katika misingi hiyo hatuwezi kusema kwamba Mbowe na timu yake itabadili uelekeo na kukubaliana na mazingira ya hawa wana mabadiliko.
Lakini kauli yake kwamba amekubali matokeo ya uchaguzi na inaashiria kwamba watashirikiana nao katika kutengeneza chama.
Si jambo rahisi. Kwanza Mbowe anakwenda kuwa mwanachadema wa kawaida na labda cheo kikubwa sana kwake labda ni tukio la kuwa mstaafu. Hili linamfanya kuwa kama wastaafu wengine. Tumezoea, tumemwona Mtei kama mstaafu mwingine, labda atakuwa anatoa ushauri tu. Tumemwona Mohamed Bob Nyanga Makani alipomaliza mamlaka yake miaka 22 iliyopita, na yeye alikuja akawa mwanachama wa kawaida asiye na ushawishi wowote. Kwa hiyo tabia za viongozi wa Chadema wanapoondoka madarakani sio kuwafanya kuwa na sauti.
Huu ni mwaka muhimu sana wa uchaguzi na uongozi mpya wa Chadema bila shaka utakuwa na changamoto ambazo lazima zishughulikiwe, na tunakumbuka Lissu amekuwa akishinikiza sana mabadiliko na hasa ya katiba. Je, ikishindikana Chadema itabakia nje ya uchaguzi unadhani?
Umesema vizuri. Kwanza, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio mpinzani mkubwa wa chama cha Chadema wamepata makamu wa rais mbabe anaitwa Steven Wasira, mbabe, na tunampata Tundu Lissu na yeye ni mtu mwenye misimamo. Tunampata Wenje ni mtu Heche ni mtu mbabe.
Heche
Kwa hiyo tunatarajia kuwa na uchaguzi wa mgumu kidogo, usiokuwa na ustahamilivu, na ni hatari kwa chama cha Chadema kwa sababu CCM watakuwa wanahitaji kumbana sana Lissu, mtu ambaye habaniki mahakamani, habaniki mitaani, na kubanika ndani ya chama. Katika misingi hiyo tunatarajia kuwa na siasa zenye fukuto, na pengine kwa fukuto hili huenda ikawa ni upenyo kwa vyama vingine vya siasa nchini ambavyo vinaonekana vina misimamo ya wastani kupenya kuingia kwenye chaguzi na kupata matokeo mazuri ya kibunge.
Kuna suala hili mchakato umechukua muda mrefu sana wa upigaji kura, wakati ni wapiga kura kama 1,000 tu ambao walishiriki. Kwa nini imechukua muda mrefu hivi mpaka asubuhi ndio tunajua matokeo?
Kimsingi, kwanza hawakuwa wanaaminiana kwa sababu Lissu, kama tunavyoiangalia historia, Lissu amekuwa akitumika sana kuwaengua watu katika chama cha Chadema kwa matakwa ya Mheshimiwa Mbowe. Huku nyuma wakina Zitto, wakina nani wameenguliwa, wakina Kitila Mkumbo wameenguliwa kwa kupitia mikono ya Lissu. Mbowe ameshindwa kumuondoa Lissu kutokana na hadhi aliyokuwa nayo Lissu, ni wa pili kutoka yeye na ambaye anajiepusha sana na madoa madoa au kupata kesi za kumshusha hadhi yake na kumtoa kwenye mamlaka yake. Kwa hiyo amekuwa na mtu ambaye yupo karibu naye sana, alafu akaja kuwa mpinzani wake.
Huyo ni Chifu Yakubu, mchambuzi wa siasa akizungumza kutoka Dar es Salaam.